Sikia mwanangu, mimi leo nitakuchenjia vibaya. Tembea. Tembea, unasubiri nini? Sepa bana.
Angela shangazi yangu. Na shida shangazi yako.
Shida gani tena shangazi?
Tarehe ya kikoba imefika. Hapo sina hata mia. Wamekaa vikao kila siku wananisema. Nilikuwa naomba kama una chochote nipe nikaonyeshe hata 100,000 tu.
Shangazi.
Nikalipe deni nikope zingine.
Mimi mwenzako unajua shangazi sina hela. Mimi anatoa wapi lakini shangazi?
Nisaidie Angela. Taumbuka mimi leo.
Shangazi ni wewe sio kutia huruma hivyo. Itakuwa kweli wewe una shida.
Nisaidie.
Shangazi sasa shida ndo sina. Yaani shida ni ndo sina yani.
Sasa nitafanyaje na tarehe yani ndio hivyo. Masaa ndo yanaenda. Huko wananisubiri mimi peke yangu. Na wale ni wakorofi. Bora hata madeni yale mengine. Wale wakija hapa hapatakalika. Fanya mchakato Angela.
Haya ngoja tuone nijue cha kufanya.
Haya, tashukuru. Yaani leo naomba Mungu tu afanikiwe.
Kwa nini?
Mume wangu basi naomba niongee na mimi si mdogo.
Umeanza mara.
Sinaongea tu na mama yako ningekuwa na
Mama yako ongea na nani?
kuna muda tu nataka namtamani niongee naye.
Wewe alivyokuozesha hapa inatakiwa uongee na mimi. Yeye mama yako anaongea na babako huko. Ndio maana wewe ya kukuleta hapa.
Basi ndio tuangalie wote.
Angalia. Nini?
Sio simu.
Hii ni simu ikiwa kwangu.
Kuangalia video tu.
Ile ikija kwako huko, muda sio mrefu nageuka na kuwa kitunguu, itaanza kutoa machozi. Macho ya nini huku macho? Eti.
Basi.
Mbona una amani? Uko vizuri kweli? Mambo ya simu achana nayo, chanzo cha uhuni simu.
Haya mume wangu nikuelewa.
Nataka upige simu mpigie nani? Mimi kila jioni narudi hapa.
Haya basi sasa.
Hauna mashoga zako ukazime simu nipigie kama sijaonekana.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
sio ndani. Eleweki.
Naanza mambo ya humu ndani tena. Nakueleweki humu ndani kuna tatizo gani? Simekopa unga mimi nimeleta. Kilo moja nzima iko kule chumbani.
Sasa mume wangu unga mboga sasa tunafanyaje?
Kwa ndio nahangaika vyote mwenyewe.
Sasa mimi nifanyaje lakini sasa?
Leo tunaofanya kila siku ujuaje?
Sasa hapa sasa nenda kumkopa nani sasa hivi? Kila sehemu nishakopa.
Kangu swala kukopa na kushinda.
Taa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka huko.
Mimi mwenyewe unga huo nimekopa. Nilikotoka. Kama wewe
Sasa ushinde kusema ukopee nusu afu uchukue hata na uyoga pale.
kwa hiyo hatuwezi kusaidiana kwamba na ukakope mboga. Nirudishe unga wa watu nisidaiwe. Nirudishe unga wa watu. Tumia akili basi. Kama nilivyotumia mimi.
Bingo. Mimi nakupenda.
Ndio.
Lakini uliniahidi kitu mpaka leo. Kila siku kesho kesho kesho. Mpaka lini?
Sikilizia basi. Unajua baadaye kuna hela inaingia.
Kipenzi. Bingo. Ina maana hii ni kawaida yako, si ndio?
Bingo, huyu nani?
Ndio uhalisia wa tabia yako.
Oh, niache basi.
Kwa hiyo huko kote ulikuwa unanificha ficha.
Huyu nani?
Sikiza mema, sikiza. Sio.
Nisikilize nini? Eh? Nisikilize nini?
Bingo, huyu nani?
Oh, niache basi na wewe.
Nikuache nini? Nikuache nini?
Kwamba ndo tabia zako hizo saa hizi, si ndio?
Siwezi nikakuacha. Yaani mtu anaingia hapa nikuache.
Utakuja nikumbuke.
Mima.
Hey. Wewe bingo wewe.
Oya, mimi sina wewe. Si usepe bwana.
Ni wewe. Hivi mwanaume ana kichaa eti? Ha! Hichi anakuja mwanamke hapa ndani. Hey, nimwache mimi kweli jamani? Ha! Hey, wanaume eti nakupenda, nakupenda peke yako. Kweli jamani? Wewe bingo wewe.
Mimi nimekopa huko kwa lengo la kwamba wewe ule na mimi nile.
Sasa Sele, ndo bila mboga kweli? Nitapika bila mboga.
Mimi nikienda kwenye marafiki zangu kule kwenye pombe wananuaga na chakula. Tarudi nimeshiba. So nafahamu mimi nikienda kijiweni kule. Wanangu kina Muso kule wananimiss kinoma.
Sasa tu nitafutie ile gauni la kuziba macho humo, sio nitambua.
Kwamba
Si madeni kila sehemu. Kila sehemu tunadaiwa.
utaanza kuvaa kininja ukikamatwa.
Ndio bora nitafutie hilo gauni, mimi niyo navaa mpaka humu niyo naziba.
Sasa ndo madeni mke wangu. Wao wenyewe huwa wanakopa, maduka yale sio yao.
Sasa mwangu sisi tumezidi kila sehemu kweli.
Sasa kinachokutisha kukopa ni nini? Kawaulize, nenda kawaulize wao kama yale maduka ni ya kwao kweli. Wao wenyewe maduka yale wametafuta kwa mkopo. Tulichopishana sisi tunakopa kwao, wao wanakopa sijui benki huko au wapi. Tumepishana padogo tu, ila wote ni wakopaji watupu.
Basi saa hizi tu nendage tu mtaa wa 7 ndio nikakope.
Kwa mbunifu.
Sababu kila sehemu hapa nishakopa, kila sehemu nadaiwa. Kigenge, duka, kila sehemu. Kuomba kila nyumba.
Madeni hayaui. Sawa.
Ila jitahidi mume wangu, na wewe unapambana huko.
Sio mimi. Ni hela tu hazina undugu na mimi. Yaani mimi hela natafuta.
Sasa ndio unapambana, wewe unapambana kidogo hivyo hivyo.
Siondoke wewe, tunashindaga siondoke asubuhi hapa mimi nakutafuta hela.
Sasa ndio hivyo unaondoka sababu unakaa nyumbani kama ndio hivyo.
Nikaibe. Nikaibe. Afu wanawake mbona mpendi kuona wanaume tukiwa na furaha? Ha, nimekosa hela, niwe na hasira. Ha, hasira unajua nikiwa nazo muda zitamwamkia nani? Sio wewe. Kwa ushukuru hata hivi napata ya time ya kuongea wakati sina hela. Cha msingi hapa na cha sekondari kilichobaki ni wewe ukatafute mboga tuweze kula. Ya kesho ni ya Muumbaji. Kesho itajijenga na kesho yenyewe itakavyokuwa. Sijui umenipata?
Sawa.
Sawa.
Maana mtaa wa kwanza nadaiwa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ndo nikaanze sasa. Huku kwenyewe hata hawanifahamu.
Ukishamaliza huo wa 7 mpaka wa 12 siku nzima iwe imeisha. Na ukishafika wa 12 ule huko atakuwa ameshakusahau.
Hivyo wanachukulia rahisi tu hivyo.
Tunarudi upya.
Hai.
Sawa? Fanya hivyo, nyanyuka.
Ila nawe unapambana, uza hata hiyo simu.
Niuze simu afu nitakuwa nawasiliana na wewe.
Sitafuta simu ndogo.
Nitakuwa nakutuma wewe kwa marafiki zangu. Nitaka niongee na mabosi na nani, utakuwa unaenda wewe. Na uhakikishe mboga tunapata ujue. Sawa?
Tafuta hela tu.
Ah. Kwa nafikiri simu hii niliokota. Na wewe huko urudi bila mboga hapa. Nitarudisha na mimi unga, ngoma draw tutalala hivi hivi. Bora na mimi nisidaiwe. Mimi kopa unga kakope mboga. Simitaka haki sawa ndo tuna balance hapa hapa. Shida kuchezea simu. Simu yenyewe bei ndogo tu ina yenyewe bado maneno maneno wanawake jamani. Dakika chache tu za kumsubiri hapa. Kizingua naondoka. Kwa wenyewe yule kawa shetani kila kukicha vurugu mimi namsikiliza tu hapa siendelee kokote. Kwao kuna vurugu utafikiri ulingo kila muda wa sio anti mwewe huu. Nini sasa? Ndio nini kuja hivyo?
Nina matatizo mwenzio, ndio maana nimekupigia simu.
Tatizo gani ambao umekuja nao leo?
Yaani shangazi yangu anaumwa, yaani shangazi yangu anaumwa sana hapa nilipo, nimechanganyikiwa sielewi hata nifanyaje. Yaani naomba tu nisaidie, nakuomba mpenzi wangu. Yaani shangazi yangu nikazidiwa, ni mmoja tu nyumbani amelala, afu sina hata senti ndani mimi, jamani nitafanyaje? Kaka zangu nao hawapo, yaani niko peke yangu tu.
Changanya yako amechanganyikiwa madeni hayo, nakopa madeni ya watu alipi, kwa nini asichanganyikiwe?
Kama nisaidie basi.
Na shida na hela nimpeleke hospitali.
Hamna, si nyinyi mnanifanyia vurugu nikija kwenu sasa leo mkuja hapa nimekuja kusikiza bahati mbaya tu na nikajua. Nakuja hapa.
Bibi, ninavyokuambia shangazi yangu anaumwa ni kweli, niko serious anaumwa jamani. Sasa mimi nifanyaje sasa kama hutaki kunisaidia nani atanisaidia?
Anaumwa kweli?
Yuko serious jamani. Alafu yani hela inayohitajika ni kubwa. Shangazi yangu ana tatizo moja hivi. Sina siwezi kukwambia. Tatizo hilo ni kubwa. Ila kwa sasa hivi naomba tunataka nimwaishi tu hospitali. Inahitajika hela nyingi ili kumtibia. Ila nikipata tu hata 100,000 tu nitashukuru.
Ah. Laki moja. Ah, we, hela nyingi hiyo bana. Anaumwa ni ugonjwa wa laki moja.
Sasa siwezi kukwambia jamani, niko kwenye matatizo, naweza kukwambia tena maradhi anayoumwa.
Hata kama ni matatizo bana. Matatizo ya laki, mbona ghafla sana?
Hiyo hela unanisaidia unisaidie.
Oya. Chongo. Oya. Oi. Wewe umeganda umesizi nini? Inawezekana umevuta vitu vyako hapo, umechanganyikiwa. Unawaza nini?
Kwa umefika muda mrefu hapo?
Ushaanza kuweuka. Shangaa tu umeganda, umejinamia hapo. Shida nini?
Weza mimi bwana. Nimejikuta ghafla tu nimemkumbuka Kasuku.
Umemkumbuka Kasuku?
Yaani mpaka mwenyewe nimeshangaa. Nimejikuta tu ghafla nimekaa hapa nimekuta feeling tu zinanituma kumfikiria Kasuku.
Ni noma.
Yaani mtu anaweza akapita hapa akajua anawaza vitu vya maana, vitu vya msingi, anakumbe anafikiria Kasuku.
Ah, hicho ni cha maana kwako. Si ni mwanamke wako, ni cha maana kwako. Hadi unamfikiria, ina maana ushakumbuka vitu vingi, unakumbuka nini jamaa?
Jua tukiacha na masiara, tukiachana na mambo yote, Kasuku mimi bana nampenda. Tulipendana sana. Na hiyo ndo kitu iliyosababisha mimi mpaka nimekuja kutolewa jicho. Kwa sababu tulipendana mno. Ikafika mpaka mahali dada akaingiza wivu wa kutaka hadi kunitoa roho. Na lengo lake alikuwa kunitoa roho mimi. Lengo lilikuwa ni kumtoa roho yule mwanamke niliokuwa naye.
Unajua nini Chongo? Ni kwamba nao ulizidi kuchitichiti yani kipindi hicho. Ndio maana hata kama Kasuku alikuletea watu kwamba sijui amzingue mwanamke, ni kwa sababu alikuwa ameshakuzoea. Yaani alikuwa ameshazoea mara leo kuna manzi huyu, kesho huyu. Kwa hiyo ndio maana alifanya vyote hivyo. Kwa hiyo atamani kuyaweka sawa na Kasuku.
Nahisi kitu kama hicho. Ingawa nilijiapiza mwenyewe kuto kujihusisha kabisa na mapenzi, lakini naona kabisa kama uzalendo unanishinda.
Wewe nishakwambia kila kitu kina muda wake. Alafu pia maumivu huwa yadumu muda wote. Kuna muda tu yanaisha na unaanza upya.
Naona kabisa penzi linanizidi nguvu. Najiona kabisa mwamba nazidiwa na mapenzi.
Ah, kama labda inapungua labda.
Na mimi nimekwambia na shida la haki, unataka upunguze basi mimi naondoka.
Ah, sasa unaenda wapi sasa? Akifa shangazi yako.
Ndio nashangaa kifa ndo utakuwa kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye mimi nakutegemea unisaidie.
Ndio sasa hapo naongelea ongelea mbali nini sasa?
Sasa huyo unaniambia shangazi yako anaumwa afu umekaa mbali, heshima wapi? Eh?
Kuona nipo.
Sasa lakini tungeangalia kama nani.
Laki tu sio hela.
Haki na nyewe kama nyingi hivi na nyewe. Kwa watu tukumwangalia kwa 10,000 alafu baadaye akijua anaumwa nini ndio.
Naomba basi.
100,000. Shangazi yake naye amechagua magonjwa ya bei bei. Tuko naye magonjwa ya kawaida yao ni kusema aumwe tu vichwa, sijui hizi homa.
Kama amelala ndani. Tunachelewa, mimi nitamkuta amekufa, unajua unavyozidi kuchelewa kumpa hiyo hela.
Njoo basi mimi twende naye hospitalini tukamcheki wote.
Yaani kwenda na wewe haiwezekani kwa sababu Sako na yaani Sako akikuona kwanza na lile panga lake. Wewe umeisha.
Wale mimi nimewakosea nini lakini wale?
Ushakufanyia mavurugu tena unataka tena urudi kule jamani. Sisi unipe tu hela, labda unazidi kwenda.
Wale kaka zako mimi nimewakosea nini? Ina maana watakuoa wenyewe wale. Sasa una mpango gani?
Mabibi, mimi nataka hela. Tena na kina na wale kaka zangu.
Ya sasa ndo zile nani tena kwenye mfuko nda. Baki hizi hizi tena. Hizi hela hizi. Ndio unajua zilikuwa zenyewe hizi. Yaani ndio ibaki nazo, yaani chumba kizima ndio hela zibaki hizo hizo. Hivi hata buku basi la nauli.
Buku kati nimekwambia mimi tena haitoshi, inahitaji hela zaidi.
Sasa mimi rudije, nimekuja kufuata huku mimi nikajua tunaondoka, kumbe ndo unaondoka.
Mimi naenda kwa shangazi.
Twende wote.
Wende wapi bwana, baki utapigwa wewe, unajua wewe.
Wale mimi niwakoseaga nini kwani?
Ndevu hizo unawatisha.
Hizi hela mtu anaumwa kweli au ndio tayari nimepigwa na mimi? Ati gani anaumwa ugonjwa wa laki toka amekaa hapa anaumwa laki. Jamani hela wanachukua kila size wanawake hao. Hela kimoja nimepata kwa tabu kweli huko mpaka mwisho wa mwezi. Yes, dakika mbili anti anauma, anti anauma. Hele man. Si ndio maana tunachelewa kufanikiwa hivi hivi. Mimi una bila kumkazia usitoboi sasa hizi. Na mimi naingia zangu mishemishe sasa hivi akipiga simu nyingine hata sipokei. Kinaletea mazoea kitanifilisi.
Shangazi. Kwa bado unatia tu huruma.
Bado.
Si ajabu hata kupika hujatupikia.
Chakula nimepika, lakini sina amani.
Hicho kikao saa ngapi?
Saa 10. Asante shangazi yangu.
Ila shangazi, uende tu kaoneshe.
Nakutegemea.
Alafu hela yangu irudi shangazi. Yaani hujui mimi nimetumia njia gani mpaka kupata hiyo hela.
Ndairudisha shangazi yangu. Nashukuru, ubarikiwe.
Irudi shangazi. Yaani kisharudi hapa ndo tunagawana.
Uishi miaka mingi.
Nenda kaonyesha afu urudishe hela yangu.
Asante. Ngoja nifanye haraka maana muda wenyewe unaenda sasa.
Chongo wangu unafua.
Wewe tena.
Ndio. Yaani tungopote hapo singekuwa nimekusaidia kufua.
Shazoea, mweleza shida yako.
Chongo, mimi shida yangu ni ile ile. Nilikuwa naomba tu yaweke sawa mpenzi wangu.
Wewe mpaka lini utaendelea kunifuatilia? Sasa nishakupa nafasi ya kunanilia kunieleza kila kitu ukashindwa.
Nipo tayari kutimiza masharti yako. Lakini niahidi kweli tutarudiana kabisa? Niahidi basi Chongo, nikikwambia ukweli utarudia mwenzako.
Mimi ukinieleza kweli inakuwa fresh.
Kweli?
Bwana kama utakisema.
Hivi. Chongo, kweli tutarudiana? Mimi naogopa bwana.
Wasema hamna shida yote itakupata.
Ila usije ukanitaja.
Yaani mimi nikutaje kwa maana gani? Wewe nieleze.
Sawa, nakwambia. Sasa hivi. Nakwambia. Hivi nakwambia Chongo. Na nili ukitoka hivi kwenye barabara ya lami mtaa tatu kuna kijiwe hivi cha wauni hivi wanavutaga vutaga bangi. Kiongozi wao anaitwa nanili.
Nani funguka?
Niahidi kama hutowadhuru Chongo.
Hamna shida yoyote, wewe niambie.
Anaitwa Pilato. Kwa hiyo tunarudiana sisi. Chongo.
Fresh, fresh.
Kwa hiyo tuko sawa.
Yeah, poa, ni poa.
Niangalie basi kwa tuko sawa.
Ni poa.
Tumerudiana?
Na hutaki.
Nijibu kama tumerudiana, sema ndio.
Au hutaki.
Chongo wangu huyo. Chongo wangu. Vipi sasa mbona ufurahi? Si nimeshakwambia au nipendi? Au nipendi? Unanigeuka tena? Haya.
Hayo ni makosa yo. Hayo ni makosa yo. Hayo ni makosa yo. Hayo ni makosa yo. Makosa, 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 makosa. Hicho nachofanya ni makosa. Unadanga sana ni makosa. Kutopata kamwe kukukosa. Ah, utajuta.